Msanii wa Bongo Movie Elizabeth Michael Lulu amemaliza kutumikia kifungo chake cha miaka 2 jela Jumatatu ya wiki hii Novemba 12 mwaka 2018 kufuatia kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia aliyekuwa msanii mwenzake Steven Kanumba. So kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Lulu amefunguka na kuwashukuru wa Tanzania kwa kuandika posti ndefu kidogo iliyokuwa ikisomeka kuwa: namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu na hata pale nilipomkufuru au kulalamika kwa namna yoyote ile kwenye kuruhusu majaribu yaje kwangu, nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote haya nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote aliyoruhusu amenijenga zaidi ya kunibomoa kama inavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana kiimani, yamenifanya kuwa na hekima ya kiungu. Naamini jaribu lolote ni kama mbegu na si tatizo kama wengi tunavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako na mavuno yatakuja kwa ukubwa uliopanda, na ukipanda mbegu sehemu ndogo mavuno huja kwa kiasi kile ulichopanda. Lilikuwa kubwa, zito, linaumiza, lilikuwa zaidi ya ninachoweza kuandika au kuelezea, lakini naamini lilikuwa mbegu, na kama isomavyo Zaburi ya 126 mstari wa 5, nakiri na kupokea kwa dhati kabisa. Nichukua nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na watu wangu wa karibu, mliougua, mliolia na kusali pamoja na mimi ni wengi mno, ninawajua na nisiwajua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba itakayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Mungu aliyepokea sala zenu ndiye Mungu atakayewalipa. Kilikuwa kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za wanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine mengi ya aina hiyo. Lakini namshukuru Mungu, yote haya sikuyapokea kama ilivyokuja, bali niliyapokea kama somo, shule iliyojaa utukufu wake. Ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima nikinywe, yalikuwa ni majira tu ambayo ni lazima niyapitie, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yametimizwa. Bado yeye ni babangu, Mungu wangu, msaada wangu na kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Akaeka hashtag mimi ni ushuhuda ulio hai, aliandika Elizabeth Michael Lulu katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, Novemba 13 mwaka 2017 Lulu alihukumiwa kwenda jela miaka 2 baada ya kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia Steven Kanumba, lakini tangu Mei 14 mwaka huu alikuwa akitumikia kifungo hicho cha nje kwa kufanya kazi za usafi katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Kidani Stars, usiache kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.